The way miaka inavyozidi kwenda ndivyo makampuni ya simu yanazidi kuboresha simu zao na kuzifanya kuwa za kisasa zaidi. Kwa mfano, kwa sasa smartphone nyingi ambazo zinaingia sokoni zinakuja na ukingo wa juu kwenye vioo vyao, yani display. Yani display za simu nyingi ambazo zinaingia sokoni kwa sasa zina ukingo wa juu unaotambulika kama notch. Ukingo huu unazifanya simu hizi kuwa na vioo vikubwa, yani display kubwa kuliko simu ambazo hazina ukingo huu ambao unatambulika kama notch. Licha ya ukingo huu wa juu unaotambulika kama notch kuzifanya simu nyingi kuwa na display kubwa zaidi, lakini pia ukingo huu unazifanya simu hizi kuwa na muonekano wa kisasa zaidi. Na hata unapokuwa unatumia simu ambayo ina ukingo huu wa notch, unakuwa una enjoy kuwa unatumia simu yako kwa sababu inakuwa na muonekano ambao ni wa kisasa na muonekano ambao ni mzuri zaidi. Vitu ambavyo huenda ulikuwa ufahamu kuhusiana na kingo hizi za juu alimaarufu kama notch ni kwamba kingo hizi zimegawanyika katika sehemu kuu nne, au kuna aina nne za notch. Na aina hizi nne za notch zinatofautiana kulingana na design ya kamera ya simu husika, hususan kamera za mbele. Na hapa nitakujuza zaidi kuhusiana na tofauti nne za kingo za juu almaarufu kama notch. Na pia nitakujuza zaidi kuhusiana na kampuni ya kwanza kubuni teknolojia hii ya notch pamoja na simu ya kwanza kuingia sokoni rasmi ikitumia ukingo huu wa notch. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu zaidi kuhusiana na teknolojia hii ya ukingo wa juu almaarufu kama notch. Enjoy. Kwanza kabisa, fahamu kampuni ya kwanza kubuni teknolojia hii. Kampuni iliyobuni teknolojia hii ni Apple. Apple ndio kampuni ya kwanza kubuni teknolojia hii, na simu ya kwanza kuingia sokoni rasmi ikitumia teknolojia hii ya notch ni iPhone X, simu ambayo ina uzito wa gramu zipatazo 174 na iliingia sokoni rasmi Septemba 12 mwaka 2017. Na simu hii ya iPhone X ndio ilikuwa simu ya kwanza kabisa kutumia teknolojia hii ya ukingo wa juu alimaarufu kama notch. Baada ya mapokezi mazuri ya simu ya iPhone X ambayo ina ukingo wa juu, hatimaye Samsung nao wakafata nyayo na kuja na simu yao mpya iliyotambulika kwa jina ya Samsung Galaxy S10 ambayo pia ina ukingo huu wa juu alimaarufu kama notch. Hatimaye makampuni mengine ya simu nayo yamefuata nyayo hizo na kuja na simu zao mpya za kisasa zenye muonekano kama huo huo wa notch. Sasa twende tukaziangalia aina nne za notch. Nikianza na aina ya kwanza ambayo hii inatambulika kama water drop notch. Kama unavyoona hapa, hii ndio water drop notch. Yaani huu ndio muonekano wa water drop notch. Muonekano huu unafanana na tone la maji ambalo linadondoka. Na muonekano huu umekuwa maarufu zaidi kwenye simu mbalimbali za kisasa ambazo zimekuwa zikizinduliwa kwa miaka ya hivi karibuni. Na kama unatumia simu ambayo ina muonekano kama huu, basi tambua kuwa unatumia simu ambayo ina muonekano wa water drop notch. Na kama hutumii simu ya aina hii na unahitaji kununua simu ya aina hii bila kujalisha ni kampuni gani, basi unaweza kwenda dukani na ukamwambia muuzaji akupe simu ambayo inatumia muonekano wa water drop notch, na utaweza kupata simu ya aina hii hii. Na simu zipo nyingi sana ambazo zinatumia muonekano huu wa water drop notch. Na aina ya pili ya notch ni Classic notch. Na kama unavyoona hapa, huu ndio muonekano wa Classic notch. Na kama unatumia simu ya aina hii, basi tambua kuwa unatumia simu ambayo ina muonekano wa Classic notch. Na miongoni mwa simu ambazo zinatumia muonekano huu ni pamoja na simu za Tecno Camon 11 na Tecno Camon 12. Pia zinatumia muonekano huu wa Classic notch. Aina ya tatu ya notch hii ni punch hole notch. Kama unavyoona hapa, huu ndio muonekano wa punch hole notch. Na muonekano huu unatofautishwa na aina za kamera za mbele. Kamera hizi zinakuwa upande wa kulia au kushoto juu, zikiwa katikati ya kioo. Na kama unatumia simu yenye muonekano kama huu, basi tambua kuwa unatumia simu ambayo ina muonekano wa punch hole notch. Na miongoni mwa simu ambazo zinatumia muonekano huu ni pamoja na simu ya Samsung Galaxy S10 Plus. Aina ya nne ya notch hii inaitwa pop-up notch, ambayo hii kamera inakuwa nje ya kioo, yani display, yani kioo kinakuwa kiko tupu, bila kuwa na kamera ya mbele, na kamera hii inakuwa ndani ya simu hii na inakuwa ina uwezo wa kutoka na kurudi ndani tena. Endapo utataka kutumia kamera ya mbele ya simu ambazo zinatumia pop-up notch, ni lazima utaitoa kamera kwa nje na then ukimaliza unairudisha kamera hiyo kwa ndani. Miongoni mwa simu ambazo zinatumia kamera za aina hii au zinatumia pop-up notch ni pamoja na simu ya Tecno Camon 15 na simu nyingine nyingi ambazo zinatumia mfumo huu au zinatumia teknolojia hii ya pop-up notch. Naamini mpaka hapo utakuwa umepata maujanja ya kutosha kuhusiana na kingo hizi za juu alimaarufu kama notch ambazo zinapatikana kwenye simu janja, yani smartphone. Na kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare kwenye channel ya Poatek.